Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Soka Afrika. Leo kwenye Soka Afrika tumekuja na sayansi imetoka Uchina. Ebane, China kupitia miradi mbalimbali ya Xi Jinping, rais wa China, wamekuja na mradi kabambe ambao China inakwenda kuandaa robot ambaye roboti huyu atakwenda kufanya makubwa katika ulimwengu wa sayansi. China bado ni namba moja ulimwenguni, wala usidanganywe, sijui Marekani sijui nini. China bado ni namba moja ulimwenguni. Upande wa sayansi bado China anaongoza. Nafasi hiyo bado haijadhibitiwa na nchi yoyote ile. Ebane, katika moja mbili tatu ni kwenda kukujuza, China inaendelea kutengeneza roboti binadamu aina mpya inayoweza kushika mimba kwa kutumia tumbo la uzazi bandia, ikiwemo uwezo wa kubeba na kujifungua mtoto. Roboti hiyo imebuniwa na Dr. Zhang Qinfeng kutoka kampuni ya Kawa Technology iliyopo Guangzhou. Itasaidia mchakato wa ukuaji kupitia mirija yenye virutubishi inayofanya kazi sawa na kitovu cha kawaida. Inatarajiwa kuwa na mfano wa kwanza ifikapo 2026 na gharama yake itakadiriwa kufikia dola yuan 100,000, takriban ya dola 14,000, jambo linaloweza kutoa mbadala nafuu zaidi ikilinganishwa na utaratibu wa ujauzito. Ikumbuke kwamba Marekani walikuwa wametoa, wanasema kwamba 2030 wao watatoa teknolojia hii ya kuzalisha roboti kujifungua. Wakawa wametumia bei kubwa sana, kama ulikuwa hujui, 50,000 ya dola. Ukiona dola 50,000 unaweza kujipatia mtoto, lakini China amekuja kwa dola 14,000, wewe tayari unaweza kujichukulia mtoto kwenye mashine. Na maana hapo wale wasiotaka wakina mama waweze kuhangaika, hapo ndo nafasi unachukua mbegu zako na mbegu za mwanamke zinaingiza kwenye mashine, tayari mmetengeneza kitu kipya kitakachokuja. Lakini tambua kwamba watu kupitia sayansi hizi huwa hawachukui muda mrefu sana na wanakuwa ni wachovu. Ina maana kwamba ni watu ambao wanakuja na material tofauti na yale ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kuna vitu ambavyo China wanakwenda kuviandaa ni mambo makubwa sana. Kama unavyojua, moja kati ya ubunifu wa China, China hayupo kwa ajili ya vita, bali yeye yupo kwa ajili ya maslahi, kuikuza nchi na kutengeneza bajeti itakayokuwa ni ya milele ulimwenguni. Kumbuka kwamba nchi ambayo ina bajeti kubwa ya kijeshi ni China, usidanganywe kwamba ni Marekani, na nchi ambayo ina jeshi kubwa na wanajeshi wengi ni China. Hivyo katika teknolojia hii inamfanya China kutokujiingiza sana upande wa vita, bali yeye anakuwa pale kama vile mshauri, yuko pale kama vile nini, bali ni nchi ya pili kuwa na uchumi mkubwa ulimwenguni. Kutoka Marekani ni yenyewe, aidha ikawa na nafasi ya kwanza, lakini bado inaendeleza ubabe katika nyanja za teknolojia. Eba ni teknolojia imekuwa ni kubwa. 2026 tutakwenda kumshuhudia mtoto wa kwanza atakayekwenda kuzaliwa katika ubunifu huu na sayansi ya Uchina. Wamekuwa na sayansi kubwa kubwa sana. Ukiangalia katika mambo yao, madaraja na vinginevyo, ni vitu ambavyo wanakwenda kubuni droni zao, wanatengeneza vitu ambavyo vimekuwa amazing, wameweka vitu ambavyo vinakuja kukusaidia wewe kwa muda mfupi, umejikuta tayari umeshanufaika. Masuala mengi ya mitandao manini, wao ndio wamekuwa level namba moja. Ikumbuka katika misingi mbalimbali, China ni mwekezaji mkubwa na ni mtu anayetoa mikopo isiyokuwa na riba na masharti makubwa, na ndo kwa maana unajikuta nchi nyingi za Afrika zinakimbilia Uchina. Mpango huu wa sayansi ya kisasa inayokwenda kumfanya roboti kujifungua imekuja kupitia taaluma ya Kichina 2026 tu tayari, ukiwa na UN yuan, ndo pesa za Kichina zinaitwa yuan 100,000,